You not just on Mother's Day that is on the calendar, but every other new day. To my mother, Nelly Atieno, happy Mother's Day, Mama. Now, transport between Lamu and Tana River counties has been impaired following the overflow of the Tana River that has cut off the Gamba Bridge crossing, which is the main entry and exit in either counties. In Kisumu County, some schools are still marooned in floodwaters and learners may not resume this morning as the schools are not usable. In Budalangi, Busia County, farmers are counting losses after their young crops were marooned by rainwaters. As Alan Ochanda reports, more than 200 residents of Makuyu in Murang'a County have sought refuge at Makuyu Primary School for fear of the Ndanga overflowing and spilling into their homes.
Manake hiyo ikikupiga.
Although the heavy torrents have subsided in many parts of the country, effects are still being felt. Residents of Tana River and Lamu counties cannot cross over to either county following a heavy downpour that saw the Kigamba Bridge submerged, crippling transport. Normally, this place witnesses a beehive of activities as it is the main route of transporting food from Tana River into Lamu, but that cannot happen.
Mmoja kupitisha kama ni kula box ni kapu, watu wenye boti wanaitisha 1000 kuvukisha pande ya pili huko. Na Orongo ukiangalia ni pesa nyingi sana, hata ikosi hiyo pesa ambayo unanunulia samaki unakuja kuitoa hapa hapa kwa maji, sio? Pia tu hatuna viongozi wazuri pia, ushanifahamu. Alikuwa kama kutengezwa, alikuwa tengezwa kwa udhabiti ya hali ya juu, lakini barabara kidogo tu imekata mara ile, na hivyo hivyo tengezo chambarare ile kwa majiwe hapo, ukipita na gari softi unapaswa mapancha, wameweka majiwe tu, majiwe feki tu naye.
In Agoro, Kabonyo, Kanyagwal, Kisumu County, learners may be unable to resume school Monday as schools like Oseth Primary School are still marooned in the rainwaters. Learners from the affected schools have already been distributed to less affected schools, though transport is a nightmare.
Hata watoto wa Oseth na watoto wa Odienya Primary School na Odienya Secondary School, kama hata Nyamrunde pia. Sasa wazazi hakuna pesa hata kidogo, kama maji yamefukuza watu kama hii. Sasa serikali saidie watoto, saidie wazazi.
In the neighboring county of Busia, the situation is not any better, and besides homes, markets and roads being affected, crop farms have totally been soaked in the rainwaters that is mixed with waters from Lake Victoria, farmers counting losses. The farmers say, yes, the area is prone to floods, but these seasons may plunge them into a food crisis.
Nililima shamba weka 1.5, hiyo ni ya mahindi. Nimelima viazi nusu weka, nimelima vitunguu nusu weka, nimelima nyanya nusu weka, na hiyo yote nilichukua kwa loni. Sasa hiyo ni mategemeo yangu. Sasa vile ni maji imeharibu hiyo viti yangu, nitakuwaje?
Sasa hii maraga tuwezi tukakula, imeenda na maji. Ikifika mwezi wa 7 tunakula mtama, tunakula na mahindi. Sasa hii hakuna.
Elsewhere, more than 200 residents of Makuyu in Murang'a County have sought refuge at Makuyu Primary School following an advisory of authorities that the Ndanga Dam, which is domiciled in a private coffee farm, may overflow and spill into homes. Given the homes are located in lowlands, they had to move, but their new refuge, they say, is inhabitable.
Hapa tuna mkasa umetupata wa maji, ni karibu ituzamishe kutoka kwa demu inaitwa Kwandanga. Mimi natoka nini sehemu ya Makuyu, sublocation ya Gatia. Kwa hivyo tuna taabu sana, mahali tunalala ni mahali ya taabu.
Sasa tunashindwa, mashule ikifunguliwa Monday tutaenda wapi? Juu mashule Monday, president alisema shule itarudiwa Monday. Tunashindwa tutaenda wapi? Juu tunafukuzwa huko majioni, mchana tunaambiwa turudi huko, tutaenda wapi?
As they ponder where to move next following schools reopening tomorrow, the possibility of contracting waterborne diseases also hangs above their heads.